Nasema na hapo dakika moja.
Sawa.
Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo moja mimi nataka kusema ni ya kwamba katika hii dunia ambayo tunaishi tunapitia mambo mengi. Wakati mwingi kuna mambo ambayo inatusumbua, mengine yanatuchosha, mengine yanafanya tunavunjika moyo. Je, utamlilia nani dunia hii? Ukililia mwanadamu, saa zingine yako na shida mingi kukushinda. Ukililia jirani, anaweza kukusengenya. Sisi kama wamama ambaye tumekusanyika hapa, nasema ni vizuri tumlilie Bwana. Kwa nini ni vizuri tumlilie Bwana? Jambo la kwanza, tunamlilia Bwana kwa sababu kulingana na Daudi ambaye alikuwa ni mfalme, katika Zaburi ya 28 na mstari wa 7, Biblia inasema ninamlilia Bwana kwa sababu yeye ni nguvu yangu. Bwana akiwa ni nguvu yetu, tutashinda majaribu, tutashinda dhambi, tutashinda shida, hata mambo ambayo tunapitia tutapata ushindi. Kila siku lilia Bwana. Jambo la pili, kwa nini tunamlilia Bwana? Ni kwa sababu yeye ni ngao yetu. Atakinga mioyo yetu, atakinga roho zetu, na hata atatukinga kutokana na hatari ambayo tunajua na ambaye hatujui. Jambo la tatu, tunamlilia Bwana. Kwa nini tunamlilia Bwana? Ni kwa sababu yeye ndiye tumaini letu. Naomba tumtumainie Bwana Mungu katika kila jambo, na tukimtumainia atatuokoa, atatuponya, atatupigania na atatushindania. Mungu wa amani awabariki. Na tuombe.
Amen.
Baba mwema, bariki jamii ya mtumishi wako mama yetu Mary Tumko pamoja na watoto na wajukuu wake na wageni ambao wamekuja hapa katika shughuli zao za maendeleo, uwaongoze na bariki jamii zao, na acha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima.
Amen.
Keriama Church ACH Sere.
Sawa. Haya, asante.
Haya.